Naam, tuelekee sasa huko mkoani Iringa ambapo kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC imeiagiza manispaa ya Iringa kuweka mikakati ya kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa iliyopo Ngelewala na kuanza kutoa huduma kwa wananchi.
Akizungumza baada ya kutembelea machinjio hayo, makamu mwenyekiti wa LAC Abdallah Chota, ambaye ameambatana na wajumbe wengine katika ziara ya ukaguzi wa miradi, amesema ni suala la fedheha kwa mradi huo kukaa miaka 10 bila kukamilika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutokea mkoani Iringa.
Makamu mwenyekiti wa LAC anatahadharisha kuwa kwa mwendo huo wa kinyonga, mradi wa machinjio ambao umegharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 1 hadi sasa utakuwa hauna maana endapo manufaa yake yataonekana bayana kwa walengwa, huku akiwataka kutafuta ushauri wa kitaalamu kabla ya kuingia mkataba na mbia.
Na ndio maana nasema kwamba sasa hivi muumize kichwa, na kama hamuwezi nyinyi wenyewe tafuteni consultants washauri. Otherwise mradi huu kama nilivyosema hautakuwa na faida kwenu, lakini mnaweza kuzua mgogoro mkubwa sana kati ya manispaa na wafanyabiashara hapo, wakati wanakataa kuja kuchinja, wakati hapa mmeweka gharama kubwa. Lakini mgogoro huu wafanyabiashara wataenda kulia na wananchi kwamba sisi tukienda kule tutapandisha bei ya nyama na wananchi wataunga mkono wale. Kwa hiyo nyinyi halmashauri itakuwa kituko, mnaanzisha mradi ambao hauna impact kwa wananchi.
Katika taarifa yake, afisa mifugo wa manispaa ya Iringa Agustino Nyenza amesema licha ya mradi huo kuongeza thamani ya mazao ya nyama nyekundu, mapato na ajira kwa zaidi ya vijana 200 wa manispaa hiyo, lakini changamoto ni uhaba wa fedha za kumalizia mradi.
Nilio nayo ni uhaba wa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukamilisha mradi huu kwa wakati. Kwa mantiki hiyo, halmashauri imetoa uamuzi wa kupangisha mwekezaji kwa utaratibu huo ulioainishwa.
Akijibu baadhi ya hoja hizo zilizoibuliwa na kamati ya LAC, katibu tawala wa mkoa wa Iringa Wamoja Ayubu ameahidi kusimamia kwa karibu utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa kwa manispaa hiyo.
Haya yote tuliyoelekezwa ni katika kutusaidia sisi kuboresha zaidi utekelezaji wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tukitoka hapa ni kwenda kuanza kuweka mkakati wa namna gani bora ya kutekeleza na kuhakikisha kwamba tunatekeleza na kuwasilisha taarifa.
Kamati hiyo ya kudumu ya bunge ya LAC pia imetembelea mradi wa ujenzi wa barabara na mradi wa maji wa Mgongo na kusisitiza watendaji kusimamia viwango vya ubora wa miradi inayogharimiwa na kodi za wananchi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.